Juhudi za Rais Samia sekta ya nishati za vuta Tanzania mkutano mkuu wa nishati barani Afrika. Nia ni kukusanya dola za Kimarekani bilioni 190 za kusambaza umeme. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa masuala ya nishati barani Afrika utakaotafuta namna ya kukusanya dola za Marekani bilioni 190 ili zitumike kufikisha umeme kwa wananchi milioni 300 barani humo ifikapo mwaka 2030. Hatua hiyo inatokana na mkakati wa serikali ya awamu ya sita kupeleka umeme vijijini na vitongojini kwa kasi, hali ambayo imezivuta taasisi za Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo Afrika kuamua kufanya mkutano huo mkubwa ifikapo Januari mwaka 2025. Wameridhishwa na utendaji kwenye sekta ya nishati, wameridhishwa na mkakati wa serikali wa kupeleka umeme mpaka vijijini, sio tu vijijini, lakini mpaka kwenye kila nyumba. Wameamua kuitisha mkutano mkubwa barani Afrika ambao utawakutanisha wadau mbalimbali, taasisi za kimataifa na taasisi zinazotoa mikopo kwa wajasiriamali na makampuni ili waweze kuwekeza kwenye umeme. Hayo yalisemwa jana Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye mkutano wa kujadili ajenda ya upatikanaji wa nishati Afrika ulioandaliwa na taasisi ya Global Energy Alliance for People and the Planet, New York nchini Marekani. Akizungumza na washiriki wa mkutano huo uliofanyika kwenye ofisi za taasisi ya Rockefeller, Waziri Mkuu alisema Rais Samia Suluhu Hassan ametoa baraka zake ili Tanzania iwe mwenyeji wa mkutano huo. Alisema mkutano huo ambao utaendeshwa kwa pamoja baina ya Benki ya Dunia, Benki ya ADB na Kamisheni ya Umoja wa Afrika unatarajiwa kuwaunganisha viongozi wa dunia, wataalam wa kutoka viwandani, asasi za kiraia katika kutafuta namna ya kuwezesha upatikanaji wa nishati za uhakika, teknolojia bora za nishati safi na sera endelevu. Naipongeza serikali ya Norway na taasisi ya Rockefeller kwa kuamua kuunga mkono jitihada za Benki ya Dunia na ADB za kuhakikisha umeme unapatikana kwa watu milioni 300 ifikapo mwaka 2030. Mpango huu ni wa muhimu sana hasa kwa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ambako watu zaidi ya milioni 600 hawana fursa ya kupata umeme. Hatuwezi kuwa na maendeleo endelevu kama hatutashughulikia kwa haraka changamoto hii, alisema. Waziri Mkuu alishukuru Benki ya Dunia na ADB kwa ahadi yao kwa wataendelea kushirikiana na serikali ili kufanikisha mkakati wa Tanzania wa kupeleka umeme kila nyumba uwe umekamilika ifikapo mwaka 2030. Mapema, Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina alisema wanawake milioni 900 wanataabika kwa kukosa nishati safi ya kupikia kila mwaka, ilhali upishi unapaswa uwe ni wa staha. Wanawake milioni 130 wanatakiwa wawe wamefikiwa na huduma hii kila mwaka. Tunapoteza wanawake na watoto wengi kwa sababu ya kukosa huduma hii. Dr. Adesina alimpongeza Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vema sekta ya nishati na hasa uzalishaji wa nishati safi ya kupikia, kuna kwamba anataka kuona ifikapo mwaka 2030 malengo ya kuhama kutoka kupikia kuni na mkaa kwenda nishati safi yawe yametimia. Wakati huo, Rais wa Liberia Joseph Boakai, ambaye pia alishiriki kikao hicho, alisema umeme ni suala muhimu kwenye maisha ya mwanadamu na linapaswa kupewa kipaumbele kikubwa, kwani bila umeme hakuna maendeleo. Alisema nchini Liberia ni asilimia ndogo tu ya nchi hiyo ndiko wanapata umeme na tena kwenye maeneo ya mji mkuu. Nchini Liberia maeneo mengi ya vijijini yako gizani na maeneo yenye umeme hayafiki asilimia 20. Unawezaje kupanga ajenda za maendeleo kama hauna umeme? Unawezaje kwenda hospitali wakati hakuna umeme? Hili ni swala nyeti na hatupaswi kuendelea kulisubiria kwa muda mrefu, alisisitiza. Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu wa Tanzania alisema anaungana na mataifa mengine ambayo yanaunga mkono mkakati wa hatuna haja ya kumwacha mtu nyuma katika suala zima la ujenzi wa kesho iliyo bora kwa vijana. Ametoa kauli hiyo wakati akichangia mada kwenye mjadala wa The Future Start Now uliokuwa sehemu ya kuhitimisha mkutano wa siku mbili wa wakuu wa nchi na serikali wa kujadili hatima ya siku zijazo ulioanza juzi kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York nchini Marekani. Kuna haja ya kuandaa vijana wetu ili wawe watu bora. Tuanze na leo, tusisubiri kesho. Tuwape fursa kushiriki kwenye kilimo, mifugo, Uvuvi na uchumi wa bluu kwa ujumla wake. Waziri Mkuu ambaye yuko Marekani akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan leo atashiriki ufunguzi rasmi wa mkutano wa 79 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Waziri Mkuu ameambatana na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kitaifa Balozi Thabiti Kombo, Waziri wa Nchi Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo na Waziri wa Afya wa Zanzibar Nassor Ahmed Mazrui na watendaji wengine wa serikali. Hii ni Global TV, jina langu ni Onesmo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.